Zote mimi nafahamu wachawi ndio wenye roho mbaya. Wachawi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wachawi ndio wenye roho mbaya. Yaani mchawi hataki akuone wewe umefanya jambo zuri ukafanikiwa, basi yeye anachukia. Huyo mchawi. Yaani mchawi anataka aone wewe unaharibikiwa. Unapoharibikiwa mambo yako, unapoharibikiwa afya yako, mchawi yeye ndo anafurahi kweli kweli. Tena wakati unaharibikiwa, na anaweza akakuunga mkono na kukusifia katika yale maharibiko ambayo wewe unaharibikiwa nayo. Lakini katika jambo zuri mchawi haungi mkono. Sasa hata wewe ukijiona una roho mbaya sana, mbona mnaangaliana? Wewe jitathmini tu kwamba ukijiona una roho mbaya sana, kwa mbali una roho mbaya, ujue unakaribia kuwa mchawi. Wewe haiwezekani kwa maneno mazuri haya unashinda tu kusema tu mashaallah. Hebu tuseme mashaallah. Mimi sijasikia, tuseme mashaallah. Wewe mwangalie jirani yako kama kawaida, kama asemi uwe mchawi. Sema mashaallah. Mwangalie mwenzako, mimi namwangalia Sheikh Abu. Kama Sheikh Abu hasemi, Sheikh Abu mchawi. Mashaallah.
Mashaallah.
Sheikh Abu sio mchawi bwana, kasema. Swalu ala nabi. Kwa hiyo wachawi siku zote ndio tabia zao hizo. Yaani hapendi kuona jambo zuri likifanyika yeye akaunga mkono akakusapoti, hapana. Bali yeye anachokuombea na juhudi kubwa anayoifanya wewe uharibikiwe katika mambo yako. Wewe unapoharibikiwa katika mambo yake, yeye ndo anafurahi katika mambo yako, yeye ndo anafurahi kweli kweli. Hata leo hii unaacha shughuli zako, unakuja kwenye dua hapa Judo kila siku ya Jumamosi na Jumapili hapa, basi mchawi hapendi. Tena mwingine anaweza akakuuliza unaenda kwenye dua pale Judo, anakuona kama wewe unapoteza wakati, kumbe roho inamuuma wewe unavyokuja hapa unapata nusra, wewe unafanikiwa. Mchawi hawezi kupenda. Ndiyo miundombinu ya sheitani ilivyo hivyo. Lengo na madhumuni ya kurejeshe nyuma, wewe uendelee kudhalilika, uendelee kupata tabu, kwa sababu mchawi siku zote anajua kwamba ili wewe ufanikiwe unatakiwa uwe juu. Sasa unapopanda kwenda juu, mchawi anakasirika, anataka wewe uendelee kuwa chini tu. Ndio maana mimi siku zote wanamwambia Sheikh Yusuf Diwani, baada ya kunipa ilmu Sheikh Yusuf Diwani na mwalimu wangu kipenzi Sheikh Sabasi Al-Kubra, mimi namalizaga anasema tu wachawi hawana akili. Nyinyi mnasemaje? Mbona kweli yenyewe inatoka mbali. Mimi baada ya kupewa ilmu na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, pamoja kupewa ilmu na Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba wa miambani, mashekhe hawa wallahi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, tuseme amin. Yaani kuanzia hapa leo duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama, tuseme amin. Hawa mashekhe kwa upande wangu mimi wameanza kunilea toka niko kidogo dinyo. Unajua nikisema kidogo dinyo? Kidogo dincho. Kidogo dincho, sijui nimeeleweka. Kidogo dincho, nitafute lugha gani sijui. Nilipokuwa mdogo sana mpaka leo hii unaniona wewe, hawa mashekhe wamenilea mimi katika misingi ya kiilmu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili ile elimu walionipatia ili ikae, wakaona haitoshi, wakanipa na mtoto wao nikaoa. Mimi mke wangu wa kwanza ni mtoto wa Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra. Wakwe zangu hawa, semeni mashaallah. Nyinyi mbona mna roho mbaya? Bibi sijakusikia, sema mashaallah. Wakanigea na mke mimi, mashaallah. Ndio mke wangu wa kwanza, ndio tulizo la moyo wangu, Bi Jasmine. Tuseme mashaallah. Wakwe zangu hawa, baba zangu, basi ndio tuseme mashaallah. Kwa hiyo elimu walionipatia katika mambo haya, wallahi mimi nakwambia wachawi hawana akili.
Hata kama akiwa mjomba wangu, akili hana. Mbona nyie hamsemi? Hebu tuseme wote wachawi hawana akili. Sasa mbona natosuasua? Mwingine anamsikia kabisa wachawi hawana akili, alafu anamwangalia mwenzake, anajua anaweza akasema hawana akili, alafu kumbe ndio yule yuko mbele yake anamjua ndio gwiji la uchawi, alafu ndio baba mwenye nyumba yake au ndio mama mwenye nyumba yake, anajua akitoka hapa anahamishwa leo leo. Anakuambia nilikuona pale, wewe umesema mimi sina akili, utahama leo hapa. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme wote wachawi hawana akili. Hata akiwa mjomba wake Shekhe Namakate, mchawi hana. Kwa sababu yeye akili yake ipo hapo tu, ni kuhakikisha mambo yanamharibikia mtu, alafu wakati mambo yanamharibikia huyo anayekusudia mambo yaharibike, yeye hapati faida. Ana akili huyo? Alafu eti wachawi katika historia wanapaa. Sheikh Yusuf Diwani alinifundisha mwaka 2003 sijui na mbili ile, katika aina ya uchawi mmoja unaitwa raharatu sihiria, zile safari za anga. Yani wachawi huwa wanapaa, tena sio kutumia ungo, hata kisoda wanapaa nacho. Mbona ungo mkubwa sana? Sheikh Sabas nakumbuka 2005 hiyo Sio ungo tu, hata kisoda wachawi wanakaa mle, wachawi 200 300 kwenye kisoda hao. Yupo Sheikh Sabasi hapa atakuambieni siku moja aina ya uchawi unaitwa raharatu sihria, zile safari za anga. Ni ukweli kabisa, wachawi huwa wanapaa, tena wanapaa kwa spidi kali. Hapa hapa judo hapa, Jumamosi na Jumapili, kila Jumamosi na Jumapili tuko hapa. Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra watakuonyesheni hapa wazi jinsi wachawi wanavyopaa hapa hapa. Tena sio kwa elimu ya kubabaisha, huo hakika. Na wewe utapatiwa elimu ili ujue na wewe nyumbani kwako umuone mchawi wakati anapaa. Sasa kazi unayo, awe mjomba wako, awe mkweo, au baba yako, huko huko mtamalizana. Sisi kazi yetu kuelimisha tu. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Wachawi wanapaa kweli kweli. Sasa ili kumshusha unatakiwa upae naye, maanake wewe uwe juu zaidi ya mchawi. Shajaratul balsam ndio inakufanya wewe uwe wapi? Uwe wapi? Nabillahi Musa alayhi salam vipi aliweza kuwashusha wachawi? Kwa sababu Musa alikuwa juu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani aliposema kumwambia Nabillahi Musa alayhi salam, alimwambiaje? Alimwambia la takhafu innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahirun haithu ata. Aya maarufu sana. Anaambia Musa, usiogope bwana, wala usiwe na wasiwasi bwana Musa, wachawi hawana akili. Hayo ni mambo ya kutengenezwa tengenezwa tu Musa, usiogope. Hakika wewe leo uko juu, lazima utashinda. Maana yake ili umdhibiti mchawi, ili umshinde mchawi, unatakiwa uwepo wapi? Yeye awepo. Ukiwa chini mchawi yeye yuko juu, wewe utapata tabu. Ndio maana siku zote wachawi wanakuwa na roho mbaya ya kutaka wewe usifanikiwe, wewe usiendelee, wewe uwe na afya mbovu, ili aendelee kukandamiza. Mchawi ana akili hapo? Aitoe wapi? Wewe ukiwa mchawi una akili tu. Musa anaambiwa na Allah, usiogope, la takhaf, usiogope bwana Musa, huo ni uchawi tu, ni mambo ya kutengenezwa tengenezwa, sio miujiza inayotoka kwangu. Mambo yametengenezwa tengenezwa, wamebunibuni tu kwa akili zao, imekuwa hivyo, ndio maana yanatokea hayo mambo. La takhafu innaka antal a'la, usiogope Musa, hakika wewe leo uko juu, lazima wewe leo utashinda. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahirun haithu ata, hawezi kufaulu, hawezi kufanikiwa mchawi wa aina yeyote, hawezi kufaulu, hawezi kufanikiwa mchawi wa aina yeyote. Naulizeni swali, wachawi wanafanikiwa au hawafanikiwi?
Wachawi wanafanikiwa au hawafanikiwi? Nyie wapo wanakusikieni. Wachawi wanafanikiwa au hawafanikiwi? Unajua hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sio hadithi kwamba unaweza ukaitengenezea mazingira ukasema ni dhaifu hiyo. Manake Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra wanawajua kuna watu wao kila ukisema hiyo dhaifu hiyo, ukisema hiyo kala shekhe hiyo, alisema shekhe hiyo, ijapokuwa na wao sasa hivi mashekhe wao wanasema. Mwanzoni mashekhe wao walikuwa hawana midomo. Mwenyezi Mungu anasema hayo ni mambo, ni vitimbi vya shetani, ni mambo ya kutengenezwa tengenezwa, na hawezi kufanikiwa mchawi wa aina yeyote kwa hali yoyote atakayokuja nayo. Mungu anasema mchawi hawezi kufanikiwa. Na waulizeni, wachawi wanafanikiwa au hawafanikiwi? Hebu wanaosema wachawi hawafanikiwi kama mimi, nyosha mkono. Mimi sikai upande wowote, mimi nakuwa neutral kati kati. Kazi nitamwachia Sheikh Sabasi na Sheikh Yusuf Diwani. Tuseme la ilaha illa Allah. Wanaosema wachawi wanafanikiwa kama mimi Sheikh Namakate, nyosha mkono. Mbona mmenisaliti sasa hivi? Wanaosema wachawi wanafanikiwa, hadi Sheikh Sabasi anasema mchawi anafanikiwa kama mimi. Sheikh Abu anasema wachawi wanafanikiwa kama mimi. Wanaosema kwamba wachawi hawafanikiwi kwa mujibu wa Qur'ani kama mimi, wanyoshe mkono. Sasa Sheikh Sabasi, mbona wewe sikuelewi uko upande gani? Sheikh Sabasi ananiambia tutajua hapo hapo. Kama mimi wanasema wachawi hawafanikiwi kwa mujibu wa Qur'an, nyosha. Nyosha na maana wewe nyosha mkono wako. Usiogope, nyosha, tunaelimishana kidogo tu. Alafu Sheikh Diwani na Sheikh Sabasi watakuja kumaliza wenyewe. Sheikh Sabasi amenyoosha na maana hapo hapo, ika mkono wako. Nyosha mkono wako hivi. Nauliza swali lingine hapo hapo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishawahi kurogwa au hakuwahi kurogwa? Kama aliwahi kurogwa pale wachawi walifanikiwa hawakufanikiwa? Nyinyi simesema wachawi wafanikiwi? Salu ala nabi. Mimi mwenyewe hata sijui. Mimi mwenyewe nimesema tu, nashukia nimesema hata sijui. Sheikh Sabasi mwenyewe mwamba wa miambani yupo, atakuja kusema kwa nini yamekuwa hayo. Gogol Bahari, Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali atakuja kuyasema haya. Lakini kumbe kinachosababisha ili mtu aweze kufanikiwa katika afya na maisha yake kwa ujumla ni lazima awe juu. Shajaratu balsam, mti wenye miujiza, wenye ajabu kubwa na nguvu kubwa katika harakati za kupambana na wachawi, ndio mti ambao unamfanya mwanadamu kuweza kuwa juu na kuweza kuwadhibiti wachawi na kuweza kufanikiwa katika afya na maisha yetu kwa ujumla. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Mtume alirogwa. Mtume alirogwa. Tena amerogwa na bwana mmoja, wala hakuwa Muislamu huyu. Maana kuna watu wengine akili zao kidogo zinaingia mafuta taa, kwamba mtu akisikia masuala ya uchawi chawi anajua ukisikia katika Uislamu basi Waislamu ndiyo magwiji wa uchawi. Yaani kuna baadhi ya maeneo hata kujitambulisha wewe ni Muislamu unaogopa. Unasema nikisema tu mimi Muislamu basi tayari mimi mchawi. Mimi ndo ninafuga majini. Mnakumbuka miaka ya nyuma alikuwa anasema Waislamu wanafuga majini eh? Hawamkumbuki? Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa mtume alirogwa, tena amerogwa na bwana mmoja kafiri, wala si Muislamu. Huyu bwana anaitwa Labid bin A'sam. Labid bin A'sam ndiyo aliyekubali kumroga bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena wala sio kwa kupewa pesa nyingi, kwa dinari 3 tu akakubali kumroga bwana Mtume, na Mtume akarogeka na uchawi ukampata. Na Mtume akatwambia, wallahi katika vitu vinavyouma hakuna kama uchawi. Ndugu zangu, uchawi unauma, uchawi unauma. Wewe ukiona mtu anakuambia uchawi nini, hajarogwa huyo. Uchawi unauma. Ndio maana mimi siku zote naambia jamani, wachawi hawana nini? Hata akiwa mjomba wake Sheikh Namakate, mchawi hana balsam. Mti huu Biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahi unakwenda kutufanyia mambo makubwa, mambo mazito, mambo ambayo kila mmoja kupitia elimu sahihi, elimu ambayo Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra wanatuelekeza na kutufundisha na password zake. Maana hapa kwenye password hapa ndio sehemu ngumu kweli kweli. Password ni mahesabu, sawa ndugu zangu, na uchawi ni mahesabu, sawa sawa ndugu zangu. Katika haya mambo mawili usipokuwa makini, mwisho wa siku utaharibu mambo. Maana ile sehemu ya kufunga wewe ndio utakuwa unafanyaje? Sijawasikia. Ile sehemu ya kufunga wewe unafanyaje? Na sehemu ya kufungua? Haya, kama ndiyo mfereji wa maji mawili yasitoke au yakamwagika, ukaletewa bili ambayo hata ukutumia, hujapata hasara. Kwa ni lazima uweze kujua kwamba sehemu gani ya kufunga na sehemu gani ya kufungua. Mti huu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, na password katika surati ile Dhuha, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, password zile kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala zina uwezo mkubwa wa kufunga. Na ndio maana Sheikh Dr. Al-Alama Mukhtaram Muadham Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali anatufundisha haya na anatufanyia haya ili kila mtu aweze kufanya kitu katika hali ya uhakika wake. Siku zote ndugu zangu, kila kitu kina utaratibu wake. Hata dua na dawa vile vile zina utaratibu wake. Unapoufuata ule utaratibu wake, wewe umefaulu, wewe umefanikiwa. Ya kwako tayari ameshakuwa, ijapokuwa bado hayajakuwa. Madhali umefuata utaratibu, wewe yako amefanikiwa. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Mimi bado nasisitiza jamani, ndugu zangu, wachawi hawana akili. Yaani mimi leo nimeamka na wachawi. Kama unachukia we mchawi uko hapo, kasirika. We si mchawi, nuna, vimba na upasuke. Wewe unafikiri kwa una akili tungepata tabu gani? Wewe uchawi unapaa, una uwezo wa kupaa, si kazi ndogo tu. Ili uwe tajiri tukuheshimu, unakwenda zako pale bandarini, unapaki ungo wako Dar es Salaam Unguja, Dar es Salaam Unguja, wala usichukue pesa nyingi, 10,000 10,000 tu. Watu wako 50 unaenda nao, unapaa nao mpaka Dar es Salaam, unatua watu wako 50 unarudi nao Unguja. Ndani ya mwaka mmoja una shilingi ngapi? Wewe unafikiri wengine wanavuka na meli ile wanapenda ile kuyumba yumba, wengine wanatapika mle, hali mbaya. Unapaa naye dakika 5 yuko Dar es Salaam, dakika 5 yuko Unguja. We mchawi ungepata pesa nyingi, lakini kwa kuwa akili hauna, unaenda kuingia kwenye nyumba ya mtu, unaenda kumnyonyoa nywele tu. Kama ungekopa una akili wewe unataka nywele, si ungeenda kwenye masaluni ya kiume wananyoa watu mandevu, manywele kibao yamejaa kwenye magunia mle, wanaenda kuyatupa majalalani kule, si ndio? Sasa mchawi ana akili? Mbona hapo kwenye mchawi na akili mnaogopa? Kwani hapo kwenye akili vipi? Hebu tuseme tena wote kwa nguvu kabisa mpaka wasikie kwamba mchawi hana akili. Sijasikia nyinyi mnaogopa. Sema mchawi hana akili. Mwingine anasema Sheikh Namakate unataka kuniponza eh? Baada ya hapo enda kulala na dua zako, mimi unaniacha peke yangu kule nahangaika. Hakuna, mchawi hana akili tu. Kupitia mti huu wa shajaratul balsami, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, utaweza kutufanyia mambo makubwa, mambo ambayo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala ni mambo ya kimsingi ambayo kila mmoja naamini atafurahia maisha yake. Tuseme insha Allah. Ndio maana Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani siku ya jana katika redio akasema balsam inamfanya mtu atabasam, inamfanya mtu afarijike, inamfanya mtu awe katika hali ya mustawa sahihi, inamfanya mtu kurejea kuwa katika asili yake sahihi. Maanake kila mtu ana asili yake ya afya na ubora wa maisha yake katika njia iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu, mambo haya tunapofundishana hapa, kila mmoja yatakikana akafanyie kazi, na ndipo utakapoona ubora wa Sheikh Yusuf Diwani, na utakapoona ubora wa Sheikh Sabasib Al-Kubra, na ubora wa Sheikh Yusufu Namakate, na ndipo utakapoona ubora wa mashekhe zetu hawa, utofauti wao na ubora wa mashekhe wengine. Tumeelewana inshallah? Au ndio utakwenda mahala uwezi kujua umuhimu wa mashekhe hawa, utakwenda mahala ndio utaambiwa kwamba umeota nini?
Ukiota umekunywa Fanta, wewe una mashetani mahaba. Hi! Kuota unakunywa Fanta, kama labda nina shughuli ya mwanangu Reshma kesho kutwa, ndo nawazia wazia shughuli, ndo nimeota ninakunywa Fanta, nda mashetani mahaba. Sheikh Diwani hii kaisikia, aliisikia siku moja. Aliposikia Sheikh Diwani akasema subhanallah, sasa kama Fanta ana mashetani mahaba, je, akiota mtu anakunywa Coca-Cola si ndio anakufa kabisa? Inna lillahi. Huwezi kujua thamani, lazima ujue kwa vipimo maalum uweze kujua elimu. Ndugu zangu, niwapeni siri moja. Kawaida ya elimu, elimu haina tabia ya kushindwa jambo. Elimu haina tabia ya kushindwa nini, ila wewe ndio utashindwa kwa sababu hauna elimu ya lile jambo. Na siku zote ukilipeleka jambo mahala ambapo si mahala pake, we subiri maharibiko tu, subiri ya maharibiko. We chale tochi, mimi ndo chale tochi, ndo kaangalie vile chale tochi. Alafu kwanza chale hivi, chale kwa lugha ya Kiswahili tukisema chale na tochi vina mahusiano gani? Tochi si mpaka iwekwe betri, chale si mpaka uchanjwe. Haya, kuchanjwa na tochi ya kuweka betri kuna mahusiano gani? Unajua kuna vitu vingine vya ajabu Sheikh Sabasi, basi tu kwa sababu ndio muda umekwenda, lakini leo nilikuwa nina bonge la kimilomilo Sheikh Sabasi, ungeniachia hata masaa 10 hivi au 15. Leo nilikuwa nataka Sheikh Sabasi uniachie kama masaa 12. Yaani yote masaa 12 niongee tu. Lakini sasa kwa sababu mwalimu najua leo una darasa zito Sheikh Sabasi Al-Kubra, nimkaribishe mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra. Nataka kila mmoja kunja ngumi. Kunja ngumi kwa ajili ya Sheikh Sabasi na Sheikh Yusuf Diwani. Kama we sio mchawi, kunja ngumi. Takbir! Leo mmenikausha mate leo. Tikisa mkono. Sheikh Diwani ndio waangalie hao ndio akina mama waliyetuzaa. Alafu zile sauti zile za wifi wanatoaga wao. Tikisa mkono. Tikisa kwa nguvu aone. Kohoa kidogo. Ehe, leo ye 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 ye. Yaani leo ye ye ye. Haya, kohoa tena. Takbir!